Neno la unabii na likatokea. Yule aliyekupa alikuwa wapi? Wazo la Roho Mtakatifu. Aliliamini lile wazo ndani yake, aliamini ili wazo ni la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu na wewe anaongea na wewe. Unachotakiwa ni kuamini lile wazo. 2020, kila mtu mwenye Yesu ana ujasiri, anapaswa kuwa na ujasiri wa kusema Mungu ameniambia. Kwa nini? Ni haki yako ya kusema Mungu ameniambia niende kwenye hii business. Inawezekana hilo jambo likaonekana ni zito. Nisikilize, mara nyingi sana mambo ambayo Roho Mtakatifu amekuelekeza huwa yanaonekana sio mepesi. Mara nyingi sana hayawezekani kwa akili, na ndiyo maana inampendeza Mungu kwenye wazo lake tuenende kwa imani. Haleluya, tuko sawa sawa. Lakini wakati mwingine huonekana ni jambo la kipuuzi, huonekana ni jambo dogo, huonekana ni jambo halina maana. Nakumbuka ushuhuda wa mtu mmoja ambaye alisikia wazo la Roho Mtakatifu wakati anateseka, ajui atapataje maisha, maisha yamekuwa magumu. Roho Mtakatifu akampa wazo akanunue tindiga. Alipoenda kwenye lile tindiga, kwa sababu lilikuwa halina kazi, hakuna mtu analitaka. Wangapi wanajua tindiga? Kuna mtu anataka tindiga jamaa? Vile vitindiga vya kule porini porini, acha hizi zinazolimwa mpunga. Akaenda akauziwa bei ya bure, na wale watu wakaona wamemshika mjinga, kwa akamtamkia tu bei. Wakamuuliza wao na ngapi? Wanaogopa asije akabadilisha mawazo. Alichosema hicho hicho wakachukua, wakaona wamemshika mjinga. Yule mtu hakujua kwa nini amenunua tindiga. Yeye mwenyewe hana hela, kasenti kadogo kanunua tindiga. Kulima tindiga hawezi, cha kufanya kwenye tindiga hakuna. Miaka michache baadaye, kampuni moja ya mafuta ikagundua kwenye lile tindiga kuna mafuta, akaingizwa shareholder. Yeye akawa anakaa tu, kila mwezi zinaingia tu dola mamilioni, dola mamilioni, dola mamilioni, dola mamilioni. Huyo ndio Roho Mtakatifu anayetufundisha kupata faida. Na mimi ni maombi yangu kwamba ukimpa ruhusa 2020, huyo Roho atatembea na wewe, atakuvusha mahali ambapo watu watashangaa ulivuka namna gani, na ukikuuliza ulivuka namna gani, na utawaambia hata mimi sijui, ninachojua Bwana amenifikisha hapa. Sema amen.